Jamani, karibuni katika J&R Chat. Kwa kweli Rebecca umenifurahisha kabla tujaanza kipindi, unanifanya sasa nashindwa hata kujicontrol kucheka, lakini Mungu ni pendo.
Mhm.
Anyway, leo tunakwenda kuongelea Valentine.
Amen. Mhm.
Unajua Valentine's Day ni siku ambayo Rebecca atatueleza kidogo historia yake ilivyoanza, ambayo nafikiri wanadamu wengine pia hawajui, na mara nyingine wengine wengi huwa wanakuja tu.
Mm.
Unajua sisi especially wa Afrika nasema tunapendaga kudandia mara nyingine vitu bila hata kunini kujua maana yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi naomba utuambie kwanza historia ya Valentine ilitokea wapi au ni nini?
Okay, so Valentine ina huko kwenye historia wanasema kwamba palikuwa na watu watatu huko Roma huko ambao miaka kama 200 hivi baada ya Yesu kufa walichukua jukumu la kufanya kuozesha watu kwa siri, kwa sababu palikuwa na amri ambayo ilikuwa imetoka huko na serikali ya Roma kwamba hakuna tena mambo ya ndoa, mambo ya uchumba yaishe, kitu ambacho tunajua ni kinyume kabisa na kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu toka mwanzo alipomuumba Adamu akasema si vema mtu kuwa peke yake, lazima ampe msaidizi.
Mm. Mm. Na Mungu. Mm. Mm.
Amen. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ndoa ya kwanza.
Mm.
Sasa anapokuja mtu kuanza kukataa ndoa, ina maana anaenda kinyume na lile kusudi la Mungu, ambayo ndio naona hata sasa hivi tena shetani tena kaingia, yeye ndo kazidisha sasa hivi.
Mm.
Umesikia jana huko kwenye news wanavyosema nini sijui lazima waozeshwe huko kanisani, nayo hiyo watu wengine tumenyamaza.
Mm. Unajua shetani, shetani ni mjinga na ndio maana tunatakiwa tuzijue hila zake pia ili tuweze kumpinga.
Mm.
Umeona?
Yes.
Lakini mimi naamini kwamba hiyo historia ya Valentine nilivyosema kwamba ndio wakauawa.
Mm.
Kwa hiyo waliuawa hiyo siku ya tarehe kumi na nne mwezi wa pili.
Waliuawa tarehe kumi na nne Februari. Ehe. Kwa hiyo baada ya kuuawa tarehe kumi na nne Februari, ehe, ikapita kama miaka 200 ndio watu wakasema, oh jamani, tuwakumbuke.
Okay, hiyo mia mbili sitini na tisa after Christ. Okay.
Baada ya hao watu kupewa sasa iko cheo cha usaint, ndio wakawa tukumbuke hiyo siku ya Saint Valentine, kwa sababu walikuwa wote wanaitwa Valentine, something Valentine.
Mm.
Wao wote ndio watu wakaanza kusherehekea.
Mm.
Lakini hapo unaona kusudi la mwanzo ilikuwa ni kusherehekea ndoa, kwamba hawa mpaka wamekufa wakitetea ndoa. Kwa hiyo iwe na ndoa tunajua ni upendo, yani penye ndoa lazima pawe na upendo.
Mm. Kwa hiyo ina maana kwanza ilichokuwa inatakiwa kuwa basi, kama watu wangeelewa maana ya historia vizuri, wangetakiwa kusherehekea kwanza wanandoa tu ambao ndio walikuwa wana nini.
Mm, mm, yeah, exactly. Ehe.
Lakini sasa hivi utashangaa mtoto ambaye hajachumbiwa hata kuchumbiwa wala wala hajaambiwa hata kama nakupenda sana mm?
Mm, mm,
Ile umeonyesha dalili tu atakuja na
mm. Na sio mbaya kama huyo mtoto atamfanya mamake Valentino, babake Valentino, lakini sio kumfanya tu mtu ikawa ni siku yako wewe ndio ya kuzini, na wengine wanaenda kuzini hata na watu 10 hiyo siku.
ya kuzini.
Eh.
Umeona? Lakini mimi ninachofikiria kizuri, nafikiri vitu vingine, japokuwa hii mambo ya Valentino whatever, najua sio biblical kwa sababu sijaisoma kokote, sijawahi kuisoma biblically, lakini nafikiri kuna vitu vingine ambavyo kwa vile tuko duniani, vingine huwa vinatutokea tu tunavifanya kwa sababu tuko duniani, ila bado tukijaribu kuangalia kama historia ilikuwa ni ile, bado historia ilikuwa ni nzuri, na kama ni kuonyeshana huo upendo wa Valentino huu nini, mimi nafikiri ingekuwa tunaonyeshana siku zote, na pia ehe, kwa sababu upendo Bwana Mungu kaamrisha kwamba ni amri tupendane, umeona.
Mm, mm, yeah. Mm, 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 mm. Siku zote. Mm, mm,
Lakini sasa unaweza ukaja ukashangaa Rebeka, upendo ni mgumu sana kuuonyesha,
mm, mm. Tena kuna mahali Yesu anasema mpendane kama sisi tunavyopendana, yaani wao Baba, Mwana na Roho, jinsi ambavyo wanapendana ndivyo hivyo hivyo kusudi la Mungu na sisi tupendane.
unajua mm. Lakini bottom line, kwa sababu sisi tunajifunza upendo kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu alifanya nini?
Mm, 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 alimtoa.
Yeye alimtoa mwanaye, alimtoa mwanaye wa pekee.
Mm,
Lakini nikwambie Rebeka, ambacho mimi nilishangaa tena sasa hivi nitakuja ninafikiri sasa hivi walibadilisha sheria huko eh.
mm,
Unajua wakati nimekuja tu England tulikuwa tuna ukienda kujiregister kwa GP wanakuuliza kwamba je, utapenda kuna nini kudonate organs zako kama ukiwa umekufa labda kwa ajali.
mm. Oh, sasa hivi simekuja ni automatic sasa hivi.
Sasa hivi imekuwa ni sheria eh.
Sheria imebadilika eh.
Ni beta kwa
Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kudonate, yani kama hutaki kudonate ndio unasema. If you don't want to donate it's automatic.
mm.
Yeah.
Lakini sasa ndo nasema hivi, hata ukisema utaki kudonate wakati unapokufa kila kitu kinaenda kinazikwa.
Mm, mm,
Kama unaweza ni wakatoa kitu ambacho kiko hai wakati mimi nishaenda kurest kwa babangu, kuna shida gani?
mm,
Kwa mara nyingine labda tujaribu kujinini, kujifunza, na nimejifunza sana kutokana na hivi ambavyo nakuona.
mm, mm,
Najua kwamba anayekuweka wewe Rebeka ni Mungu, kama tulivyosema kwamba ni Mungu amekutunza, ni Mungu anakunini.
mm,
Nina uhakika kwamba tunaweza tukakuuliza kwamba labda Ulivyo mpaka sasa hivi ni miaka mingapi hujapata bado mtu wa kusema akuchangie figo, eh? Sio kama tunasema tunaomba mtu akuchangie figo, lakini Mungu akimgusa why not?
Mm.
Lakini ninajua pia mara nyingi figo kama huku, baada ya mi kuwa closer na wewe ndio nimejua kwamba mara nyingi mtu anaweza akachangiwa figo na mtu ambaye ni mandugu most of the time, ndio kunakuwa na matching kwa urahisi, unaona.
Karibu. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kutaka kuangalia upendo wa kweli tungejianzia hapo, lakini Mungu kamtoa mwana kabisa wa pekee, pap, nenda kafa.
Mm. Mm. Yaani mi mstari hapo unavyozungumza hivyo unanikumbusha huu mstari wa Yohana 15 mstari wa 13.
Mimi
Yesu alikuwa anazungumzia mambo mengi, akazungumzia huko mwanzoni, mimi ndio mzabibu na baba yangu ndio mkulima, lakini mwisho mwisho, yes, mwisho mwisho akasema hivi, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Baba yangu ndio mkulima. Mm,
Yaani hapa kuna zamani kwaga mpaka nalia nakaa huzo mstari mpaka nalia, nasema kweli Yesu, wewe ulijitoa kila kitu.
maskini.
Na unajua saa nyingine ukiangalia, hebu fikiria, unajua kweli siku ukikaa ukaanza kuangalia kifo cha Yesu unaweza ukalia ukakiimagine, eh?
Mm,
Ukafikia mtu amepigwa misumari huku na huku, hawezi hata kujifirikita jinsi walivyompiga, alafu akamchoma mkuki, damu ikatoka na maji.
mm,
Yaani ni kwamba ile maana ya damu na maji ni kwamba everything imetoka alichokuwa nacho, na pumzi, maji, kila kitu, ndo alivyokufa. Yaani amekufa kifo kibaya kweli. Sasa unawaza, unasema sisi wanadamu kuna vitu vidogo vidogo tu tunashindwa kuwafanyia wengine. Yaani kwa mfano kama iko juzi nilivyoenda hospitali, daktari akawa ananiambia kwa sababu nimekaa kwenye register kusubiri figo.
mm,
Huu ni mwaka wa, yani kuna register huwa wana register, wanatafuta watu yani kama ikipatikana figo kokote wanaweza kumachi na mimi.
mm. Wanaoweza kumatch na wewe.
Sasa mimi nimekaa miaka 7 sijaitwa hata siku moja, yani hata simu ile ya ulongo ulongo ya kusema njoo jitayarishe, kwa sababu huwa wanapiga simu kwa watu watatu.
Mm,
Mtu wa kwanza anakuwa namba 1, wa pili namba 2, mwingine namba 3. Mimi sijawahi kuitwaga hata hiyo namba 3 kuambiwa kaa mkao wa kula. Umeona?
mm,
Ehe. Kuna wengine katika hiyo miaka 7 ameitwa hata mara 5, lakini anapata tumaini kwa sababu nimeitwa mara 3. Anyway, kwa hiyo daktari akashangaa, akaniambia kweli hujai kuitwa? Nikamwambia sijai kuitwa. Akaangalia ndo akaanza kunisemesha.
mm,
Bahati nzuri alikuwa Muhindi. Akaniambia listen, sisi watu wa rangi shida yetu ni kwamba ndugu zetu hawajitolei. Kwa vile ndugu zetu hawajitolei, matching ile system ya nani inataka kumatch perfect match. So we don't get a perfect match. Kwa hiyo wazungu wanakuwa juu yetu. Kwa wazungu wanakuwa wanaitwa, sisi hatujaitwa.
mm,
Umeona? Nikakumbuka nikasema, hebu angalia jinsi ambavyo sisi watu weusi, sijui ni ignorance, kwamba hatukubali hata kutoa hata kutoa kitu ambacho ukifa una faida nacho.
mm. Ni ignorance tu kwa sababu hatujui.
Umeona? Ni kifa kwa sababu figo inaweza kutolewa hata umeshakufa kabisa.
Sasa
Yaani ukifa kabisa figo yako ukawa umesema itolewe, inatolewa, inamsaidia mtu aliye hai.
exactly. Mm,
Nani? Lakini hata hiyo, haya, ukiwa hai Mungu ametupa baraka kwenye figo unakuwa nazo mbili. You don't need two. Kuna watu wanazaliwa na moja na wanaishi vizuri mpaka anakufa.
mm,
Ndio maana figo ndio kitu ambacho mtu hata ukiumwa unasema namshukuru Mungu ni figo, kwa sababu ingekuwa moyo ningekuwa nahitaji transplant ya moyo.
mm,
Moyo haiwezekani kuupata moyo kutoka kwa mtu, labda wamuue mtu mwingine.
mm,
Lakini point ni kwamba yani mimi katika vyote mimi
mm. Na hapo nako ni sayansi ya ajabu, yaani kwani eti transplant ya moyo, eh? Ina maana
Transplant ya moyo huwa wanautoa moyo mtu ambaye yuko kwenye mashine, yani anafanyaje? Umepata ajali alafu yuko brain dead, lakini mwili ehe, ndo wanatoa moyo.
ambayo wanajua kwamba hata akisurvive brain imenani. Oh, okay.
Lakini figo, yani hata ukiwa umekufa wanaweza wakaitoa kama ile bado ya motomoto, inakuwa motomoto, lakini ufie hospitali inakuwa motomoto, ndo wanaitoa.
Mm. Lakini mimi ndio maana
Lakini mimi cha kikubwa nachokiona hapa, yani sio kwamba nataka kukondemn anyone. What I want to see, mimi nilivyojifunza baada ya kuumwa ni kwamba kama Mungu wewe ulijitoa kila kitu, kweli hili ndio pendo.
mm, mm.
That is the point.
Ni kweli.
Yani kwamba kweli hili ni pendo. Yeah,
Sasa Rebeka, unajua ukisema hivyo mara nyingine umenikumbusha kitu kimoja hapa, nimecheka moyoni, lakini sio cha kuchekesha. Unajua especially sisi watu weusi we are very ignorant most of us, na Mungu atusaidie. Unajua unaweza ukitaka kujua tuko ignorant, ingia kwenye nyumba zetu. Yaani tuna makorokoro kibao ambayo hatuyatumii, ambavyo ungeweza kuvitoa ukampa mtu mwingine, eh, ungeweza kutoa ukampa mtu mwingine.
Lakini tumeyawe
Mm.
umenikumbusha mama mmoja, unamjua mama anataka kumzungumzia, alivyokujaga huku akasema, he, yaani nione mkija huku Ulaya mnabadilika, mifuko ya Rambo sio Rambo, ile mifuko ya Asda, mifuko ya nini.
Mnaiweka ya nini? Na wakati ule mifuko ilikuwa bure,
Na hivi sasa hivi na hivi sasa hivi ndio wametuambia ni nini kurecycle, sijui ndio wanatuuzia
ni hela. Ah, zamani tulikuwa bure, unakumbuka ukienda unabeba hata mifuko 20 na tulikuwa bado tunayo hivi unaijaza.
na unaijaza hutupi.
Au umenikumbusha.
Lakini kikubwa ni kwamba Mungu atusaidie, ni ignorance tu.
Lakini point ya ignorance, Joy, Mungu atusaidie kwa ignorance, kwa sababu mimi katika hii kuumwa kwangu nilikuja kujua na nesi wangu mzuri sana akijaga hapa tupiga story, akaniambia, "Rebecca, unajua kuna wazungu wao wanakujaga pale hospitali, mtu anaenda kabisa hospitali tu, hana mtu anayemjua, anafika anasema nimekuja, ehe, akisema nimekuja kutoa figo yangu, imsaidie nani?
Yeah.
Anasema mtu yoyote tu, mimi nipimeni, mtu yoyote ikiwa ina nani." Kwa hiyo wanampima, wanabarikiwa, wanampima, alafu ndio wanaenda sasa kwenye system kuangalia system ile ina match, inamkuta sijui Angelica yuko huko Scotland.
Yaani ndio maana wa watu nakuta wanabarikiwa.
Angelica anapokea simu, anaambiwa aisee, kuna mtu hapa anataka kutoa figo, hamjui, hawajawahi kukutana.
Hebu ona.
Lakini sisi hatuna hiyo.
Rebeka, na ndio maana nasema hivi, bado hata ukiangalia kwenye klipu hizo zilizotangulia tulipokuwa tunaongelea kuhusu kutoa au ili kutoa sadaka au kubarikiwa, ni hivyo hivyo. Na ubaya ni kwamba tunashindwa hata tu kuwasaidia wale ambao tunafahamiana nao, yani tunaowajua. Itakuwa sasa rahisi kumpa mtu ambaye humjui kitu, tofauti na wazungu.
Mtu usimjue. Sio rahisi.
Unajua wazungu unaweza ukakuta tu amesimama ana vitu vyake ameweka hapo kitu anagawa tu free hivi. Uonaje huku ikifika kipindi jua ni kali, ikiwa jua kali unashangaa wametoa maji, wanasema usiwe dehydrated mtu na yani kila sehemu unaokwenda huwa lazima kuna some sort of freebies, lakini kwetu sisi wa Afrika nafikiri kwa sababu ya ile shetani ambaye sijui shetani kwa nini anataka kung'ang'ania umaskini kuwa kule, mimi naamini ni spirit ya umaskini ambayo nayo inakuwa iko sehemu fulani.
Naona mtu anaanza kutoa maji ya Yeah, I agree.
Kwa hiyo spirit ya umaskini pia inafanya watu tujilimbikizie thinking unajua na
Yaani ukipata unataka kujilimbikizia.
yeah. Na mara nyingine unakuta kwa kusema kweli haina maana kwamba kuna time ambako sasa watu wa, yani tufike sehemu, Mungu atusaidie tujifunze kubariki wengine.
Haina maana.
Na nina mimi point yangu kubwa, tusipende kukimbilia kusema tunabariki watu tunaowafahamu. Unajua kuna ule mstari ambao ulisoma the other day kwamba ukifanya kitu kwa mtu unayemjua ni kama hujafanya chochote. Yaani tukitenda mema kwa tunaowajua ni kama hatujafanya chochote. Haina maana kwamba hatujafanya chochote, lakini Mungu anajaribu kutuonyesha kwamba watendee mema zaidi wale ambao hauwajui wala hutegemei siku moja watarudi kukwambia asante au watakulipa.
Watakulipa eh.
Pana nguvu sana ya hivyo. Unaona, kuna sadaka ambazo ukizifanya zinaweza zikakushoot immediately kuliko sadaka zingine unaweza kukuta unafanya, lakini ndio Mungu ni yule yule, lakini ukakuta zingine inaenda mwendo wake, baraka yake, yani baraka yake sio ya haraka au kubwa hivyo, labda hizo baraka zingine unakuta unakuja kuzikuta mbinguni. Lakini kikubwa ni kwamba Mungu atusaidie, especially sisi wa Afrika tujue kwamba tunapokuwa na kitu ambacho ni extra ni kwamba Mungu anakuwa amekupa ili uweze kushare na mwingine. Kwa hiyo hata kama ni hivi viungo vya mwilini kweli ambavyo kama Mungu anaweza kutusaidia, eh? Ni kweli, I wish kama watu wangekuwa na nini na huo moyo wa kusema okay, we can do that. Unaona, mimi nasema kwa kusema ukweli.
Kwa sababu nilivyokuwa Tanzania nilishangaa, kuna familia nilikuwa nawafahamu wana mgonjwa wao wa ana figo, yaani mtu tu anasema mi siwezi kumpa. Nikasema, na unajua Tanzania lazima uwe baba yako au mama yako au kakako wa tumbo moja. Sasa hivi jinsi ilivyo iko very strict, sio kama hapa naweza nikasema hata rafiki au mtu asiyenijua anaweza akanipa, sio hivyo, umeona? Kwa hiyo nikasema kwa nini mtu anaanza kumhesabia mabaya yule mtu, na kweli kweli yule mtu alikufa, umeona? Lakini unakaa unajiuliza, unasema ah, kweli Yesu mbona yeye, yani hapo ndio maana ninamheshimu Yesu kwamba Yesu akuangalia kwamba sisi tutamfanyia nini, kwa sababu kuna wengine pamoja na kuwa amejitoa hivyo hawamjali, wanaendelea na mambo.
Lakini ndio maana mi nampenda Mungu ya hakuangalia
Hata mimi nilikuwa simjali, nimeishi maisha mengi, karibu miaka 40 simjali huyo Yesu alinifia vile, lakini eti na yeye huruma zake bado kaendelea kunifuata. Ndio maana ule mwimbo unaosema his nini is chasing Na ndio ule mwimbo unasemaje?
Kukupenda. Ndio maana tunaita ignorance. Ignorance. Ulikuwa ignorant tu.
Kuna ule mwimbo unasemaje? His love is chasing me. His love, his goodness is chasing me.
His goodness is running after, is running after me.
Is running after me. Is running after na mimi kweli jamani, mkweli goodness ya Mungu ime run after me. Nime run.
Yeah.
Kuna ule mwimbo mwingine unasema you run, nani you will run lakini Atakucatch up. Yani alinirun, akani catch up, akani overtake, hapo akanirudisha nyuma. Lakini ni upendo wa Mungu, yani namheshimu Mungu, pendo lake. Na ndio maana leo ni upendo wa Mungu.
Ni upendo wa Mungu.
Na ndio maana leo sisi tunaposherehekea hii Valentine, hebu basi pamoja na kuwa tunakumbuka labda tuna wapenzi wetu kweli, mke mume wako unayempenda, lakini hebu kumbuka lile pendo la Mungu, hebu litafakari. Amka asubuhi na useme kweli Mungu asante, kwa sababu hata Mungu kukupa huyo mtu mnayependana bado ni pendo lake. Kuna watu wana Mungu amewapa mume au mke, sijui Mungu amempa au wenyewe wamejichaguliwa. Hiyo tena siku nyingine tutaongelea hilo swala la Mungu ndio amekupa huyo mume au huyo mke au mwenyewe tamaa zako, hilo ni swala lingine. Lakini huyo mtu uliye naye ambaye mnaonyeshana upendo, kuna wengine hawana. Yaani mtu aliye naye anampa mateso. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yaani hapo ndio ujue kwamba kila kitu ambacho kiko duniani bado tunasema hivi kwa mwanadamu ni ubatili. Na ndio maana utashangaa, utakuta watu wengine wanasema ni siku ya wapenda nao, mtu mwingine akakaa chumbani analia, mimi sina anayenipenda, kumbe amesahau hana mtu anayempenda, kumbe Yesu yupo ambaye amempenda kuliko mtu yoyote.
Ya kabisa.
Au umenelewa?
Yeah.
Na hapo ndio tabu sasa unapoweza kwenda kuanza kulia. Kumbe mimi nafikiri kwamba Mungu atusaidie kwamba
Tena unajua kweli Joy, umesema siku ya Valentine kuna mawili, kuna kwaga na maugomvi, hujaninunulia maua, hujafanya nini, umerudi saa hizi, ulikuwa wapi?
Sasa kama mtu ana mavalentine watatu, anataka aende huku aende huku aende huku, akiondoka unakwenda wapi?
Exactly.
Nasikia watu wanachunganaga, unakwenda wapi?
Eh, kweli.
Kwa hiyo mwingine ni anaamua atafute ugomvi. Mara nyingine mwingine anatafuta ugomvi ili wagombane, ili ajue kwamba mimi naenda sehemu nyingine, kwa sababu mkishagombana muongei, si kila mtu anaona bora usiwepo. Kwa hiyo bado naweza kasema hivi vitu vyote vikifanyika kimungu kutakuwa na amani na furaha na upendo.
Shetani bado anaingilia kati. Na amani na upendo.
Na ndio maana utashangaa sana, wako mabinti wengi sana. Unajua kabla hujaolewa Rebeka, inakuwaga kama unakuwa na stress, eh? Kwa sababu ukiwa hujaolewa unakuwa unawaza nikiolewa ndio solution ya maisha. Kumbe sio kweli. Okay? Ukipatia na ukikuta kwamba kweli umeenda ukafata principle anazozitaka Mungu, wote mkaweza kuclick, kwa sababu mara nyingine nilishaonaga pia watu ambao ni topic ambayo tutakuja kuiongea, ambayo nitaiongea with passion, kwamba
With passion.
with passion, yeah, kwa sababu
Kwani hii uongee na passion?
haina iongea na passion, lakini ninagusa kwa sababu unakuta kuna mtu kweli atakuwa kama ulivyotoa hiyo point, mtu atakuwa na Valentine wake, lakini unakuta una Valentine ambaye wala hujali, uko na Valentine kama huna Valentine, hata mkipeana kadi nyie wote wawili mnajua nina pretend, umeelewa?
Ile ni zaidi.
Sasa what's the point? Kwa hiyo mimi namwomba Mungu kwamba Valentine hii Mungu awabadilishe watu, eh? Yaani ule upendo kwa mumeo uwe upendo real, na ule upendo kwa mkeo uwe real, unaona?
Wa kweli.
Lakini kikubwa ambacho mimi bado nasema ni kwamba ukimpenda Mungu ya na ukitaka Mungu akufanyie kila kitu, kila kitu kitakuja natural. Kwa hiyo utakuta kila unayekutana naye atakupenda.
Amen.
Mimi Rebeka naweza nikasema hivi, namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni pendo, na Mungu amenifundisha kitu kimoja kwamba unajua unaweza ukakuta watu wanakupenda huna sababu, yani hujawafanyia chochote lakini watu wanakupenda, eh? Na especially ukikuta Mungu anakuletea watu ambao wanamjua Mungu, ambao nao wanajua kwamba Mungu amesema tupendane, eh? Utakuta mnapendana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwa wale ambao wanasherehekea kwa kukumbuka historia ya huyo Valentino aliyeuawa huko kwa ajili ya ndoa, basi ijulikane kwamba muanze leo au ianze siku ya Valentine kama mnavyoiita, eh? Ili kwamba Valentine ya leo ianze na Mungu kwanza.
Mwanze na Mungu.
Mungu awe ndio mwanzo, na kila mmoja ambaye ni Valentino amwombee Valentine wake, eh? Wanawake ndio wanaitwa Valentino, alafu wanaume Valentino. Kwa hiyo Valentino amwombee Valentino. Ukishamuombea
Valentine amwombee Valentino.
eh?
Nasema ndio na vice versa, na Valentine amwombee Valentino.
Na Valentino wote waombeane, kwa sababu tatizo la haya mambo mara nyingine ndio nasema nitaongea hiyo topic is passion, kwamba mimi ni mwanamke, wanawake tunapenda sana kupendwa, kwa sababu of course hiyo ni amri ambayo Mungu ameambia wanaume watupende, na mara nyingine wanawake tuna
Yaani Mungu alijua kwamba mwanamke anahitaji pendo, ndio maana akamwambia mwanaume mpende Mkeo.
pendo.
Na Mungu alijua wanaume uwezo wao wa kupenda ni mdogo, kwa sababu wanaume wanaweza wakapenda watu 10 na wakaamini wamewapenda wote.
Mkeo.
Kwa hiyo akaambiwa mpende mke wako, sio mpende awara, mpende mke wako. Na mke sio wake. Kikristo. Umeona? Ndio vitu viwili tofauti hapo. Amen.
Kabisa kabisa. Umeona? Kwa hiyo kikubwa bwana ni hivyo. Nitaongea hiyo topic.
Tuanzie msingi, ulivyokuwa unazungumzia msingi, tuanzie na Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia hivi, msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini?
Atafanya nini?
Kwa hiyo msingi wako ukiwa Mungu, ukianza na Mungu alafu ukalijenga pendo, pendo litakuwa.
Na nikwambie kitu sasa.
Lakini kama msingi umeharibika,
Na ukiwa na Mungu, ngoja nikwambie Rebecca. Yaani ukiwa na Mungu, ambacho nimejifunza sasa hivi, hauhitaji kuanza kusema nifanye kazi sana kumuonyesha huyu nampenda. Unamwombea, piga goti tu. Ukishamuombea, Mungu ndio anamfanya yule ajue unafurahia kitu gani, unapenda kitu gani.
Anambadilisha.
Mungu hashindi kumbadilisha. Kama alimbadilisha nani huyu aliyekuwa mkorofi Sauli, Nebukadneza, Farao, au wote waliokuwa wakorofi wa kusifika, atashindwa kwa kubadilisha watu wetu ambao ni wapole tu?
Nebukadneza, Farao.
Ataweza. Kwa hiyo kikubwa, anza Valentine na Mungu, muombee mpenzi wako, muombee mkeo, muombee mumeo, na pia ombea familia yako.
Mbariki, usimlaani.
Mbariki kabisa.
Tutaongea hiyo siku nyingine, maanake saa nyingine tunalaani waume zetu, tunalaani wake zetu. Unaposema saa nyingine unamkuta mtu eti mtu anaanza kusema mimi wanaume wote ni hivi, yaani naona mweka mme wako huko atakuwa hivyo kweli?
Maneno. Na unasahau, na mara nyingine kwa hasira, unajua Biblia inasema hasira haiyatendi mapenzi ya Mungu.
Mimi sitaki kutamka hayo maneno.
Unasema kitu alafu ghafla unaposema kitu kinafanya nini unajua?
Kinafanya kazi.
Kinafanya kazi. Na unajisahau.
Kinazaliwa.
Na shetani alivyo mwizi sasa na alivyo mbaya. Ulikuwa unataka kumsema mtu mmoja, unaharibu na wakwako.
Anakificha sasa.
Unaweza kukuta unatukana wanaume wote ni hivi au wanawake wote ni hivi. Kumbe una binti, kumbe una mtoto wa kiume, una kaka zako, una wajomba zako. Kwa hiyo unakuwa unawaharibu wote, au una mama zako, una dada zako. Kwa hiyo kikubwa nafikiri tulishaongelea nguvu ya mdomo, ya kukonfesi au ya kuongea. Lakini hii ya family au ya upendo na ya kuishi ya nomo, hii tutaiongea. Na ndio maana anasema I will speak it with passion. Mungu awabariki sana.
Amen. We can't wait.
Mpendane, lakini msimsahau Mungu, na kikubwa tukumbuke wote kwamba Mungu ni pendo na alitupenda akamtoa Yesu. Kwa hiyo Yesu alitupenda sana. Tumshike Yesu sana, tumfuate Yesu sana ili haya mambo mengine yote yaende vizuri.
Amen.
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Amen. Amen. Tumsisahau wapendwa kusubscribe na kushare, comment and like. Mungu awabariki sana.
Amen.